Amen, amen, amen. Praise the Lord. Mahali ulipo na kusalimu na salimu za upendo wa Mungu, mtazamaji wangu. Matumaini yangu ya kwamba umeamka salama na siku inakupeleka vizuri na Bwana yuko pamoja na wewe. Basi nakwambiaga sio kawaida kulala na kuamka na pia kuenda na siku mzima inamalizika vizuri. Haikuwagi kawaida, usiwaichukua hilo jambo likiwa la kawaida. Mimi namfurahia Bwana ni mwema ndani yangu siku ya leo. Ametembea pamoja nami hadi wakati ambao umefika na wakati katika hii saa nimemuona na nimeona mkono wake ukiwa juu yangu. Basi siku ya leo nataka tuangalie kuhusu time and season. Time and season, wakati na msimu. Wakati ni kama vile kuna wakati waga unakuja unapita. Tuseme for example, tuseme kuna wakati ambao ulikuwa unakaa maisha ya kuteseka, but hiyo wakati umebadilika na umekuja a season ile mateso sasa umesahaulika, sasa uko katika season ya kufurahia Mungu. Na nataka tuangalie katika kitabu cha Mhubiri ama kitabu cha Ecclesiastes. Mhubiri, tutaona ya kwamba kuna wakati ama hilo neno katika maandiko litaelezea kama vile kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kuondoka katika ulimwengu. Acha tusome tusikie vile linasema Ecclesiastes, kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri. Kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri, Ecclesiastes. Ecclesiastes ni chapter 3. Ecclesiastes ni chapter 3. 3:18, 3:18. Yeah, Ecclesiastes chapter 3. And I will read in English. Na ile heading ambayo imejipatia hapo katika hiyo kitabu inasema a time for everything. Na hapo mwanzo inasema for everything there is a season and a time for every matter under heaven, a time to be born and a time to die, a time to plant and a time to pluck up what is planted, a time to kill and a time to heal, a time to break down and a time to build up. Limeendelea hivyo kuelezea kuna wakati huu na kuna wakati huu. Lakini siku ya leo tunapoangalia katika a time and season, nataka tuangalie kupitia yale mambo ambayo pengine umekuwa ukiyapitia. Nilikwambia lengo langu kubwa na ama lengo langu kuu la kuwa katika na vipindi ya katika hii channel yangu ya YouTube, sana sana kutiana moyo, kutembea ili tuweze kutembea na neno la Mungu. Neno la Mungu ndio kitu yote, kwa sababu tunajengeka kiimani kupitia neno lake Mungu. Lakini kama bila kusoma neno la Mungu ama bila kujifunza na neno la Mungu, huwezi jengeka vyema katika imani. Lakini ukienda vyema katika imani kupitia neno lake Mungu, utaweza kuyashinda majaribu mengi, utaweza kuyashinda yale mambo ambayo yanakukuta katika safari ama katika mwendo ambao uko ndani yake. Pengine ni maugonjwa, kukosa kazi. Ukiwa na neno la Mungu unapata nguvu, unajua ya kwamba kuna wakati na kuna msimu. Na kama vile neno limesema kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati wa kutoka katika ulimwengu huu. Hiyo nataka tuchukue na njia ingine. Sasa tutoe ile mawazo ya kwamba ya kuzaliwa na kutoka katika ulimwengu. Na nataka tuangalie ya kwamba katika shida ambayo uko ndani yake, katika mateso ambayo unayoyapitia siku ya leo, Nimekuja nikuambia ya kwamba hiyo ni ya muda tu, hiyo ni ya wakati tu, lakini hiyo tu ni ya msimu ambao uko ndani yake. Lakini kuna msimu mwingine mzuri ambao unakuja, hata kama ile imetangulia ni mateso, ni uchungu, unashindwa, unafika mahali unashindwa, sasa uangalie wapi, sasa ufanye aje, kwa sababu uko katika msimu wa shida, uko katika msimu wa mateso. Lakini sio mateso, uko katika msimu wa majaribu. Lakini kuna wakati utakuja na hiyo itakuwa ni historia, kwa sababu Mungu atakukumbuka. Pengine umesumbuliwa na mwili katika ugonjwa huu na ugonjwa fulani, lakini hiyo ni ya muda tu. Msimu mwingine utakuja ya kwamba leo hufanyi kazi na kwa sababu mwili yako hauwezi, kwa sababu ya umefinywa na magonjwa. Lakini msimu ambao unakuja utakuwa ni msimu wa baraka, msimu ambao utakuwa mtu mwenye nguvu, mtu mwenye anajitolea kazi yake, kwa sababu kuna Mungu ambaye hubadilisha mambo. Kuna Mungu ambaye hufikisha jambo fulani mwisho, analeta jambo lingine. Katika maandiko kama vile linataka kutuonyesha ya kwamba kila kitu lina msimu wake, kila kitu kina muda wake. Nakuja nikwambia ya kwamba Mungu yupo, Mungu yupo, mkono wa Mungu yupo juu yako. Kwa hivyo usijipe shida ama mawazo mingi katika shida ambazo unazipitia siku ya leo. Usisikie kwamba uone ya kwamba ni kama Mungu amekuacha siku ya leo. Hapana, ni msimu ule ambao uko ndani yake siku ya leo. Ni msimu ama ni wakati ule upo ya kwamba hauna kazi, lakini kuna msimu mwingine unakuja, utakuwa mtu ambaye amebarikiwa sana, utakuwa mtu ambaye ameinuliwa sana na Mungu. Ile kitu tunaweza kuomba ni kuweka imani yako imara katika Bwana, kumtumainia katika kila jambo, na ukuwe na uwezo wa kujua ya kwamba ile shida ambayo uko ndani yake siku ya leo, it is all for a time. There is another time that is coming. There is another time of your blessings. There is another time for the healing. Maybe whatever you are in, you are going through today. Jambo ambalo halina amani kwako, kuna wakati wa amani ambao unakuja. Amani itakuwa ni amani mingi ambayo utapewa na Bwana. Mungu anakupatia amani mingi katika jina la Yesu Kristo. Nimekuja, I want to declare that haijalishi uko katika shida ipi, haijalishi shida yako imekupeleka mpaka mahali ambao unasikia ya kwamba huna nguvu tena. Pengine familia yako, ni mke wako, ni mume wako, watoto wako, pengine siku ya leo unaweza kosa chakula ya kupatia watoto wako, lakini nakuja nikwambia ya kwamba kuna Mungu ambaye hubadilisha wakati. Kuna Mungu ambaye hubadilisha wakati. Usijali kwa sababu ya huu muda ama katika huu msimu uko ndani yake siku ya leo. Nataka nikwambie ya kwamba Mungu yupo, angali bado anakuja akukubadilishia msimu wa shida, akupatie msimu wa utajiri katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, nataka nikwambie kuna Mungu ambaye hurejesha. Kuna Mungu, pengine umepotelewa na vitu mingi na mali mingi, lakini nataka nikwambie ya kwamba siku ya leo kuna Mungu ambaye hurejesha kile ambacho kimeibiwa, kile ambacho kimetoka mikononi mwako. Kuna Mungu hurejesha tena katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo usifikirie kumfanya Mungu kuwa adui yako ama umteteshe Mungu wako ukiona ya kwamba ni kama alikuacha. Hapana, Mungu yuko pamoja nawe katika hiyo shida ambayo unapitia, katika hiyo shida kubwa ambayo uko ndani yake, katika hiyo shida kubwa ambayo you are experiencing in your life that you see my life is not normal. Nataka nikwambie kwamba iko msimu ambayo iko mahali, na kuna wakati utafikia hiyo msimu. Kuna siku moja tu itakucha tu ujikute uko katika msimu wa mambo mazuri, katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wangu, jua kuna msimu, kuna wakati unakuja, kuna msimu, kuna wakati unakuja katika jina la Yesu Kristo. Maandiko imesema kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna. Wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna. Kama vile mmea ambao hupandwa na mwishowe inatoa matunda. Acha nikupatie mfano na mti wa muembe. Unapopanda yule mti, huwanga unaupanda, unaupalilia, unaupatia maji na hakikisha ya kwamba umeweka na good health ya huyo mmea, kwa sababu unajua mwishowe utapata mavuno ama utapata mazao ambayo itakufaidi wewe pengine na familia yako, wewe na mambo yako. Vile vile tu katika maisha hii vile vile tu kuna mambo huwaga inajitokeza, kuna mambo huwaga inajitokeza maishani mwetu, na huwaga inakuhitaji tu upalilie, sababu hata wakati umepitia mateso na mambo magumu, kuna wakati huo msimu ambao anakuambia utapata mema na baraka zitakufikia. Kwa hivyo wakati Mungu amekubariki, kile kitu nataka kukuhimiza siku ya leo ni ujue kupalilia hizo baraka, ujue kuweka hizo baraka na njia ambayo inayofaa, kwa sababu ukiweka zile baraka na njia ambayo haifai, Mungu anaweza kuzichukua tena na uache ukiwa mahali tena umerudi kwenye ulikuwa umetoka. Kwa hivyo wakati Mungu amekubariki, ajua kupalilia baraka zake, jua kuzizuia baraka zake, kwa sababu kuna watu wengi wamebarikiwa lakini hawakai sana na zile baraka. Na kwa sababu nimekwambia shida ambazo unazozipitia siku ya leo, hiyo ni kitu tu ya muda. Kuna muda unakuja ambao pengine unaimba wimbo wa huzuni. Kuna wakati unakuja ambao utaimba wimbo wa kumfurahia Bwana, wimbo wa kumsifu Bwana, kwa sababu amekutoa katika ule msimu wa shida na sasa amekupeleka katika msimu mwingine wa baraka zako. Ni vizuri jifunze kupalilia. Mungu akikupa na akikubariki, jua kutunza baraka zako, kwa sababu nina declare ya kwamba baraka zako ziko njiani, baraka zako ziko njiani. Lazima utajipata katika baraka zako, kwa sababu ni kwa muda tu, alafu Mungu atume utokelezee katika njia mzuri na katika mambo mazuri na katika baraka zake. Kwa hivyo mtazamaji wangu, nakutabiria neema ya Bwana iwe juu yako, nakutabiria ya kwamba wewe utashinda katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu na vifungo zote za giza ambazo zimekufuga ili usione mema, katika jina la Yesu naziondoa siku ya leo. Nasema yeye ni mbarikiwa, nasema wewe ni mbarikiwa wa Mungu. Mungu ako pamoja na wewe, mkono wake uko juu yako katika jina la Yesu Kristo. Kuna maadui ambao huwaga husimama mbele ya mtu ili usifike katika baraka zako, na wakati ambao umepokea baraka, kuna maadui ambao hujaribu sana kutoa zile baraka mikononi mwako ili usipate faida ama ili Mungu asikuinue. Yaani huwaga wanajaribu venye watakushusha chini ili usitoke ukae katika ile class ama ile darasa tu ya chini, usiende hiyo level ingine. Hao wote nawaondoa katika jina la Yesu Kristo. I prophesy to you that all will be well in the mighty name of Jesus. Yale mateso ambayo umekuwa ukiyapitia, pengine hauna kazi, na kutabiria ya kwamba Mungu atakupatia kazi. Pengine ile maisha unayaishi unasikia you are not comfortable kwa sababu ya jambo fulani, kwa sababu pengine watoto wako wanapitia hii mambo, wazazi wako wako katika hii mambo, familia yenu iko kwa hii mambo, lakini nakuja kukutabiria neema ya Bwana ikutoshe katika jina la Yesu Kristo. May God see you through. May God see the desires of your heart in the mighty name of Jesus. Neno lake limetuambia yote ambayo tunayoyapitia Ni ya msimu tu, lakini iko wakati ambao ataleta msimu mwingine ambao ni wa kusherehekewa. Na tabiri ya kwamba Mungu akufikisha katika msimu wa furaha, Mungu akakupeleke katika msimu ambao ni wa kushukuru, Mungu akupeleke katika msimu ambao ni wa kuinua jina lake, Mungu akupeleke katika msimu ambao utaufurahia, familia yako itaufurahia, au watu wa karibu wataufurahia na watasema ya kwamba kweli Mungu hutenda kwa sababu amekutendea katika jina la Yesu Kristo. Asante sana mtazamaji wangu, I wish you a good day. May the grace of God walk with you. Na pale mahali popote ambapo utaenda siku ya leo, na kutabiria neema ya Bwana iwe juu yako katika jina la Yesu. Neema ya Bwana ikutoshe, neema ya Bwana iwe pamoja nawe. Kama vile tu tumesema, yote ni kwa muda. Shida ambazo unazo experiencing today zote ni za muda. Mungu anakuja kufanya jambo jema. Mungu anakuja kufanya jambo jipya katika jina la Yesu Kristo. May God bless you. Father, I pray kwa mtazamaji wangu ambaye amenitazama siku ya leo, pengine amefika mwisho, nasikia ya kwamba hana nguvu ya kuendelea. Katika jina la Yesu Kristo, namuombea baraka zako, namuombea neema yako ili aweze kumaliza mwendo huu salama katika jina la Yesu Kristo. Pengine amepitia shida kwa muda mrefu, anashindwa afanye aje, anashindwa aelekee wapi, anashindwa nani mzuri anayeweza kuja amshike mkono ili atoke katika shida ambayo ako ndani yake. Lakini Baba, umetuambia yote ni kwa muda na ni kwa msimu. Naomba ya kwamba ukamfikishie msimu wa baraka, ukamtume atokelezee katika msimu wa kuinua jina lako, msimu wa kukubariki, wa kukushukuru, msimu wa kusema ya kwamba umemtendea katika jina la Yesu Kristo. Ukaone shida zote ambazo anaenda ndani yake, ili ukaenda ukamfanyia jambo la ajabu katika jina la Yesu Kristo. Namuombea katika siku ya leo, mahali popote alipo, mahali popote atakapoenda, akakubalike. Wote wanaoenda kutafuta kazi, Bwana, wewe una nguvu na uko na uwezo katika jina la Yesu Kristo, ukawaonee njia kama vile uliwaonea Wanaisraeli njia katika bahari, na Baba ukawashindania. Hata mtazamaji wangu naomba ukamshindanie katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba nikijua kwamba Bwana utamtenda mema, utamuonekania, utambadilishia jina na ataitwa mbarikiwa. In the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit. Asante sana mtazamaji wangu. Mungu wa rehema akubariki na akutende mambo mema. Amen, amen, amen.